Ni kilio cha majonzi, masikitiko na uchungu, uchungu wa mauti yaliyobisha hodi sehemu za Juhudi, Marafa, Mkumbi katika wadi ya Mkunumbi, Mpeketoni, Lamu, usiku wa Jumapili tarehe 9 mwezi Januari mwaka wa 2022.
Na bagi zingine za nguo.
Na ni watu kama wangapi?
Hapa kwangu walikuja watano, lakini kule tulikuwa na watatu. Wenye walikuwa kule si wenye walikuja hapa. Manake si sasa wakati tumefungiwa kule, mimi nikaangalia nikaona wameenda kwa huyu jirani. Na wakatuambia mkae hapo na msitoke, na tunakuja kuangalia kama mtatoka. Nikawaambia sasa.
Ni wakaaji wa sehemu za Juhudi, Marafa, Salama, Widho na Majembeni waliorauka kuifunga barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Lamu, huku wakilalamikia mauaji ya watu wawili usiku wa kuamkia leo. Kipsoi Mwaura na Titus Mwoki walionja mauti katika mashambulizi ya kigaidi yaliyotukia katika sehemu za Juhudi siku chache tu baada ya watu wengine 7 kuuawa kinyama kwa njia ya kukatwa shingo na kisha kuteketezwa katika sehemu za Widho na Bobo katika eneo bunge la Lamu Magharibi. Ni shambulizi linalokisiwa kutokea kuanzia mida ya saa 12 jioni pale magaidi walipofika mtaani Juhudi na kuanza kuwafiatulia risasi wakaaji wa sehemu hizi, kuchoma nyumba kadhaa na kuiba mali ya dhamani isiyojulikana. Jane Wamboi Muya ni mmoja wa wale ambao nyumba zao zilichomwa na mali yao kuporwa. Anaeleza kuwa jumla ya magaidi watano walifika nyumbani mwake na kuamrisha kutoka nje, huku wakikiri kwamba haja yao ni kuwaua wanaume na pia kupora mali yao. Baadaye waliamrishwa kujiunga na majirani wengine wa kike, huku wakipewa ilani ya kutojaribu kutoka wakitishiwa kuuawa. Baada ya magaidi hawa kupora mali na kuondoka, walienda kufika nyumbani kwa Kipsoi Mwaura walipomuua kinyama na kisha kuendelea kufiatulia risasi majirani wake. Kutokana na milio ya risasi, wengi wa wakaaji walitoroka makwao, japo vikosi vya usalama vilifika sehemu hii na kuanza mapambano makali ambayo yalikuwepo usiku kucha, wakipambana na magaidi hawa ambao dhumni yao ilikuwa haieleweki, huku sasa wakililia serikali kuingilia kati na kuweza kuwanusuru kutoka katika mikono ya magaidi hawa ambao wanaonekana kuelekea kukimaliza kizazi cha jamii fulani ambazo zinaonekana kulengwa na mashambulizi haya. Hii leo waliamua kuondoka na kuenenda barabarani walipofunga barabara hii ili kulalamika na kuweza kutaka lalama zao kuweza kumfikia rais, huku wengine wakionekana kupendekeza ya kwamba kaunti ya Lamu kuweza kutupiliwa mbali na kuweza kutawaliwa na serikali ya kitaifa, huku wakikiri kutokuwa na imani na viongozi wanaowachagua. Swala hili linaweza kuunganishwa pamoja moja kwa moja na masuala ya ardhi, huku ikionekana mashambulizi kutokea katika sehemu ambazo zinasemekana kuwa ni mashamba ya kijumla na mashamba ya kibinafsi ambayo yanasemekana kuwa ni hifadhi ya wanyama. Leo katika mkutano na kamishna wa mkoa wa Pwani, viongozi wa kaunti ya Lamu wameonekana kukilaani kitendo hiki, huku wakiwaomba wananchi kuweza kushirikiana na serikali ili kutoa taarifa wale wanaposhuku jambo lolote ambalo linaweza kuwa tishio katika usalama. Huyu hapa ni Fahim Yasin Twaha ambaye ni gavana wa kaunti ya Lamu.
With, they will either be arrested or they will be killed. And they will be taken to court or they will be killed in action. We're not sitting down with terrorists and criminals. Locals, one of the things we resolved today is to put up together a leadership forum, and we're in the process of forming it. We want to get opinion leaders from every sector in the society, religious leaders, youth, mama, people with disabilities, all communities, wafugaji, wakulima, wavuvi. Tukae pamoja, tuzungumze hii maneno. Alafu pia wakubwa watakuja kuaddress zile matatizo nyeti tuko nayo hivi sasa. Na hizo nini, hao wazee watafanya memorandum yao, na hizo issues we've been assured by the government zitakuwa addressed as a matter of urgency. Title deeds tutapata karibuni, na other issues pia zitakuwa, compensation itapatikana na watu wataishi na furaha.
Upande wake mbunge wa Lamu Magharibi Stanley Muiruri Muthama amewaomba wananchi kuwa watulivu, huku akiwaomba kuweka tofauti zao za kikabila na za kidini kando ili kuhakikisha kwamba wanapeana ripoti kwa polisi na ili kufanikisha mipango yote ya usalama katika kaunti ya Lamu, huku akisifia maendeleo kama vile ujenzi wa bandari na ujenzi wa barabara ambao ametaka wananchi kuzidi kushirikiana ili kuhakikisha ya kwamba kaunti hii haijarudi nyuma, huku akikiri kujitolea kwao kama viongozi na kuziweka tofauti zao kando za kisiasa ili kuhakikisha kwamba wanahudumia wananchi wa kaunti ya Lamu.
Ambalo limeweza kujengwa na pesa ya serikali imetumika kwa njia kubwa sana. Tumejengewa Muigai Kenyatta poti mzuri, eneo ambao barabara ni mzuri, eneo ambao wananchi wa Lamu wanaishi kama mandugu. Hatuna vita ndani ya Lamu ya makabila wala dini ya Kiislamu wala dini ya Wakristo. Kwa hivyo tumekuwa na mkutano ambao tumelenga kama sisi viongozi ni vipi tutakaa pamoja, na tunawaomba wananchi wa Lamu mahali popote walipo wakati huu, mtazame muone kwamba tumekuja pamoja kama viongozi na tumekuja pamoja na serikali kuu ili tuweze.
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Lamu, mimi ni Sudi Sheikh Mungai Kagoya.
Leta usawa na mambo yote ambayo yamekuwa yakiwa ni donda sugu ya usalama yaweze kutatuliwa. Kwa hivyo ni kuwaomba wakati huu, najua muna huzuni, nasikia, najua mko na hisia tofauti tofauti, na nawaomba kwa Waislamu, kwa Wakristo, kabila zote, watu wote walioko ndani ya Lamu na hata ambao wamewekeza mali yao Lamu, mjue kwamba serikali na sisi viongozi sote tumeweka tofauti zetu za kikabila, za siasa kando, na tumeamua kwamba tushikane, tuwe kitu kimoja, tulete usawa.